Natumai mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kanda ya Mashariki imewataka wamiliki wa mabasi yanayotoa huduma jijini Dar es Salaam kuongea vyema na kuafikiana na madereva wao ili kuepusha adha kubwa inayowakabili wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam la kukosa usafiri wakati wa kurudi makwao nyakati za jioni na nyakati za asubuhi wanapokwenda makazini. Akiongea na Kurasa, afisa mfawidhi wa SUMATRA kanda ya Mashariki Bwana Conrad Shio amesema kuwa mamlaka hiyo imesajili mabasi ya kutosha katika kila barabara, lakini hila za madereva wa magari hayo yasiyotaka kufuata taratibu na sheria ndio yaliyoleta usumbufu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
SUMATRA tuseme tena wazi kwamba hizi routes, mmiliki anapoona kwamba njia yake haipendelei au haikidhi haja ya mapato yake kama anavyotaka yeye, anatakiwa aje aombe njia nyingine, atoke katika ile njia ili tuweze kujua kama ile njia ina mapungufu, ili tuweze kuweka magari mengine, kuliko kuona kwamba tumesajili magari maybe zaidi ya 149 lakini magari kumbe kule hayapo, yanaendelea kuzukia katika maeneo mengine. Hilo ndo ambalo haliwezekani. Na ndio maana nikasema kwamba sasa hivi katika taratibu zetu madereva ambao tunawakamata jioni, na sio wote ambao tunawapeleka kwa mfano let's say mahakamani, ni wale ambao sasa tunawakuta katika yale makosa ambayo yanaleta matatizo kwa abiria jioni, ndio ambao tunawapeleka mahakamani.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Manzese jijini Dar es Salaam na maeneo yaliyopo karibu na barabara ya Morogoro wamelalamikia makandarasi wanaofanya upanuzi na ukarabati wa barabara ya Morogoro na askari wa usalama barabarani kwa kile walichokieleza kuwa ni hali ya usalama mdogo wakati wa zoezi la ukarabati wa barabara linapoendelea. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wameeleza hofu na majukumu yanayowakabili kwa sasa kutokana na kuwepo kwa hali hiyo ambapo inawalazimu wao kuchukua baadhi ya hatua za kujilinda.
Swala kama hili inabidi hawa wakandarasi kwanza wao wenyewe waangalie kwanza na hii hali ya barabara wanavyoitengeneza. Kutokana na sasa hivi mvua hakuna. Naona na vumbi kwa jingi, na ukiangalia na madereva wenyewe daladala wanapopita huko napita kwa mwendo wa kasi. Hakuna vizuizi vyovyote. Unaona? Kwa hiyo inahatarisha maisha ya wapita kwa miguu. Unaona? Kwa hiyo sio kama watu wanazuia ni kwa kutaka magari yasipite. Watu wanataka aende yapite kama kawaida. Lakini vile vizuizi ambavyo vinavyotakiwa viwekwe hakuna.
Hii barabara bado kwenye contract. Na ndio maana wanatengeneza upande upande. Upande mmoja wanaacha watu wapite, upande mmoja wanatengeneza na watu wa ujenzi. Lakini kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyokuwa ngumu, maisha yetu tunaishi kibantu kibantu, Tanzania watu wanaforce kupita huku. Na huku unakopita kuna bahati mbaya watoto wadogo wa majumba karibu hapa anaweza kamevuka barabara, katiza barabara, akagongwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava jijini Dar es Salaam wameamua kujiingiza katika mfumo rasmi wa kuungana ili kupata fursa katika mifuko ya hifadhi za jamii baada ya kuona kuwa kazi zao zimekuwa kubwa na kuchukua muda na sehemu kubwa ya maisha yao. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wakieleza azma hiyo, wamesema wameamua kufanya hivyo kutokana na kuona faida ya mfuko huo na kuona ni vyema wakawa na matumaini pia baada ya kustaafu kazi ya muziki.
Kwa leo hii tunaendeleza zoezi letu kwa kuandikisha watu kutoka katika eneo la Bongo Flava. Tunao wasanii mbalimbali hapa kama mnavyoona, wamekuja kwa ajili ya kuandikisha.
Kuhudumiwa kiafya kinini ni kitu kizito mno. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana kwa wanamuziki wa Bongo Flava kufungua macho na kuona kwamba kuna vitu fulani lazima tuvifanye wakati huu kabla hatua hazijasogea mbele zaidi. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho tumeona na ndio maana mmetuona leo.
Mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu kilikuwa kipo nje ya mawazo yetu. Tumeelimishwa, tumeambiwa faida zake, tukaona ni kitu ambacho kinafaa kwa mwananchi yeyote ambaye ni raia wa Tanzania.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika, wakati mwema.